Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, mjadala mkubwa zaidi ambao ulikuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana ilikuwa ni kuhusiana na TATTOO ambayo Harmonize aliweza kuichora kwa ajili ya mpenzi wake, na kwa wale ambao walipata nafasi ya kuweza kuiona, basi na uhakika ya kwamba hii story sio ngeni sana, na ni moja kati ya story ambazo kwa sasa hivi tuna uwezo wa kusimama na kusema kwamba ni story iliyoweza kupanda sana mitandao ya kijamii. Lakini pia Mwana HAS_BILLION right now nikwambie kwamba moja kati ya story kubwa zaidi ni yule ambaye pia aliweza kuchora TATTOO ya Harmonize, na ndo mtu wa kwanza kabisa kuweza kurupostia wale ambao tulikuwa tufahamu. Aliposti kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na mara baada ya kuweza kuposti kwenye akaunti yake ya mtandao wa Instagram, watu wakawa wameweza kugundua kwamba kuna kitu kimehappen, wakachukua wakaanza pia kuzisambaza kwenye mitandao mingine pia ya Instagram. Na miongoni mwa watu ambao waliweza kuisambaza pia alikuwa ni Harmonize ambaye aliweza kuichukua akaipost pia kwenye akaunti yake ya Instagram, na mambo yakawa yameanzia hapo. By the way, alipost kwenye akaunti ya Instagram lakini upande wa Insta story. Sasa unaambiwa kama wewe umeipata nafasi ya kuweza kukutana na hicho, nikwambie tu ya kwamba swala la TATTOO limeanza kuwa zito. Watu wanachora TATTOO kama vile sio jambo la kawaida. Miongoni mwa watu ambao amepata nafasi ya kuweza kuzichora TATTOO pia alikuwa ni mrembo wake Kajala. Kajala pia naye aliweza kutuonesha namna ambavyo swala la TATTOO kwa upande wao lilikuwa linaenda tokea wakiwa sehemu ya kuchora TATTOO, lakini pia walipoweza kutoka eneo la kuchora TATTOO. Ni maisha ambayo ni mapya kabisa wameweza kuyatengeneza. Sasa nikwambie jambo moja ya kwamba story ambayo imeweza kuibuka na kuwafanya watu wengi kuweza kujiuliza sana ni kuhusiana na TATTOO mpya ambaye inamuonesha mwanaume ambaye ameichora kwa ajili ya mpenzi wake. Hii bwana, ni noma sana. Cha kwanza kabisa, mahaba ni kitu cha kipekee. Nikitazama hii TATTOO najikuta nacheka. Kuna picha mbili. Picha ya kwanza inaonyesha tu TATTOO ambapo naambiwa pembezoni mwa shavu ameweza kuandika jina la Wife, Wife ya WIFE na Y, and then kuna mdomo fulani hivi ambao ni mdomo wa mke wake, na of course kwa wale ambao amepata nafasi ya kuweza kuiona akawa amepost kama ambavyo tunaweza tukawa tunaona. Sasa watu wakawa wanajiuliza ni nini ambacho kinaendelea, kwa nini ameamua kufanya hivi? Je, hiki kitu kinatupa picha gani kwa hapo baadaye? Ni moja kati ya vitu ambavyo tumepata nafasi ya kuweza kuviona, na of course pia nimejitahidi sana kuweza kusoma baadhi ya comment za wadau ambao wameweza kujitokeza na kuandika, nikagundua maisha ni hatari. Nimesoma, labda leo pia niweze kupitisha kwenye baadhi ya hizi comment ambazo nimeziona, lakini kwa upande wako pia nina uhakika umeweza kuona hiyo TATTOO ambayo ameweza kuichora kwa ajili ya mpenzi wake. Nimekisoma comment ambazo nimezipokea haraka haraka. Nina comment kutoka kwa mrembo wangu anaitwa Joyce Gilbert, anasema hivi: jamani, yaani nimecheka kama mjinga vile. Do. Noma sana. Lakini pia nimeipata kwa mdogo wake Zara, amekuja akacheka sana. Lakini nimeipata kutoka kwa Antia, amekuja akasema du, na uhakika na uchawi pia umo, yani sio kawaida kabisa. Lakini kutoka kwa Queens of Her 51 anasema hivi: dunia ina mambo hii, kwa hiyo kachola meno ya mpenzi wake. Du. Hii ni noma sana. Lakini pia nimeipata ya mdogo wake Zara, amejitokeza pia akachia comment. Comment zimekuwa ni nyingi ambazo zimejitokeza, na of course kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kuiona wameweza pia kukutana nayo. Nimetamani sana kuweza kutambua kwanza huyu mtu ambaye ameweza kuichora hii TATTOO ni nani na ni mtu wa nchi gani pia, ili niweze kuisogeza kwa ajili ya wana HAS_BILLION wote ambao wamekuwa ni wafuatiliaji. Lakini kwa bahati mbaya ni kwamba sijabahatika kuweza kupata nafasi ya kuweza kukutana nalo, lakini kama ningekutana nayo ningeweza kuisogeza kwa ajili yenu. Lakini kikubwa sana ambacho ningetamani kufahamu ni kwamba TATTOO zimeweza kuzua taharuki, na moja kati ya vitu ambavyo tulikuwa tunajiuliza, vipi hivi TATTOO ya Harmonize na Sara bado ipo ama ameamua kuchora TATTOO nyingine kwa ajili ya kuongezea? Nikagundua kwamba Maisha yana mengi sana. Kwa upande wa TATTOO ya Sara, ukitazama vizuri kwenye mkono wa Harmonize, ukatazama pia mwili wake mzima, kuna sehemu ambayo bado amebakisha TATTOO ya Sara. Ni moja kati ya warembo pia ambao hajaamua kuwaacha kwa sababu still bado ana appreciate mchango wao kwenye maisha yake, bado ni mkubwa vile vile. Kwa hiyo hajaweza kufuta TATTOO zile, bado ameendelea kuzipa airtime, na moja kati pia TATTOO ambazo pia ziko kwenye maisha yake. Kazi yangu mimi itakuwa ni kuendelea kukuweka karibu na kila update ambayo inaendelea kujitokeza. Naomba nikuache uenjoy tu mahusiano ambayo Harmonize pamoja na mrembo wetu mpya Kajala yuko nayo, ili maisha mengine pia yaweze kuendelea. Endelea kuwa sehemu ya HAS_BILLION kwa ajili ya kuzipokea update zingine hapo.
Si no estás conmigo.